Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujakwenda kwenye somo hili la leo, nitangulie kuongea machache. Ninajua kwamba kiukweli tuko vitani. Yaani imefika hatua nataka nianze kurekodi hili somo. Simu ninayotumia naona imeondoa kabisa eneo la kurekodia, yaani haipo na wala sijafuta ile eneo, kwa sababu hili somo ambalo natamani tujifunze leo lina kitu kikubwa sana cha kujifunza ili watoto wa Mungu tupate kuelewa mambo fulani fulani. Lakini kwa neema ya Mungu nimepata namna nyingine ya kufanya kupitia kifaa cha watu wengine. Kwa hiyo naamini kwamba hata wengine pia wataweza kupata somo. Lakini kabla tujaingia kwenye hili somo, nitaimba wimbo kwa ufupi sana, alafu tutaweza sasa kujifunza hiki ambacho Mungu ametamani leo tuweze kujifunza. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Moyo wangu, moyo wangu. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho wa Kristo, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu mwenye nguvu, wewe ni Mungu tufundishaye ili Bwana tupate faida. Karibu sasa kwa Roho wako Mtakatifu, Mungu mwaminifu, tukapata kujifunza maneno yako ya uzima. Baba, fungua masikio yetu ya kiroho, fungua macho yetu ya rohoni Bwana, tukapata kuelewa kila siri ambazo Bwana watu wengi walifichwa hawakuweza kuzijua. Baba, lakini ushukuriwe kwa Roho wako Mtakatifu, wewe ni Mungu tufunuliaye tupate kufahamu na kuelewa. Nafunga milango yote ya kuzimu, nazimisha kila viti vya enzi vya kipepo havina mamlaka katikati yetu. Mungu wetu mwenye nguvu, asante Bwana, pokea utukufu, heshima na shukrani, kwa sababu nimeomba unakwenda kuyatenda yote hivyo na kuzidi kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna somo ambalo ni somo la muhimu sana ambalo Mungu ametupatia nafasi nyingine tena siku ya leo tupate kulielewa ili somo kwa namna yake kadiri Roho wa Mungu ambavyo amekusudia tupate kujifunza. Nitaomba tuweze kulitilia manani sana, kwa sababu hili ni somo ambalo wengi wetu tukipata uelewa zaidi tutaweza kupata kushinda kwa viwango vya juu sana. Somo lenyewe lina kichwa cha somo kinachosema kuharibu viti vya enzi vya shetani. Unajua hizi siku za mwisho watu wengi, yani sasa hivi nimeona wengi hawataki kabisa kujifunza vitu vya kiungu au vitu vya Mungu. Ndio maana unaweza ukaitisha ibada ukaona watu ni wachache sana, kwa sababu kadiri tunavyoendelea mbele ndivyo watu wanapigwa mishale ya usingizi. Lakini Mungu atusaidie sisi tusiwe watu wa kulala katika jina la Yesu. Kwa hiyo somo letu la leo litaitwa kuharibu viti vya enzi vya shetani. Ni nini maana ya viti vya enzi vya shetani? Viti vya enzi vya shetani ni mahali ambapo shetani amewekeza nguvu zake sana na uwepo wake sana kwa ajili ya kufanya shughuli zake ambazo anazitaka zifanyike yeye mwenyewe. Hivi viti vya enzi vya shetani vinaweza vikakaa maeneo mbalimbali na kiuhalisia vinakuwa vina mamlaka fulani ya kishetani isiyokuwa ya kawaida, kiasi kwamba mazingira hayo hata kama ni mtu wa Mungu usipokaa makini unaweza kuharibiwa vibaya sana, na isitoshe hata kuuliwa kabisa. Asiongei haya kuweka vitisho kwamba labda ibilisi tumuogope, hapana.
Shetani hatuwezi kumwogopa kwa sababu Biblia inasema kwamba yuaja mkuu wa ulimwengu wala hana kitu kwangu. Lakini mnakumbuka unaweza ukafa kizembe kama Abneri. Abneri alikufa kizembe mpaka Daudi akasema Abneri amekufa kipumbavu. Yaani amekufa kama afavyo mpumbavu. Kuna wakati mtu wa Mungu unaweza ukauliwa kizembe pale ambapo hautakuwa makini. Sasa hivi viti vya enzi vya shetani tuangalie kwanza. Kuna mtu mmoja aliyekuwa ni Antipa, shahidi mwaminifu wa Mungu, lakini alikufa mazingira yale akaapo shetani. Angalia katika Ufunuo ile sura ya pili, kuanzia ule mstari wa 13. Ufunuo wa Yohana sasa ile sura ya pili kuanzia ule mstari wa 13. Hapa Biblia inasema, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Nataka turudie vizuri hapa ili andiko tulisome kwa pamoja ili tupate kuelewa kitu fulani hapa. Tuende kulisoma kwa pamoja. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Sasa nisikilize vizuri. Tunaona huyu Antipa alikuwa ni shahidi wa Mungu kabisa, tena ni mwaminifu. Aliuawa pale akaapo shetani. Na tumeona kwamba anasema kule juu, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kumbe mtu wa Mungu anaweza akakaa mahali akaapo shetani. Inaweza kuwa ni nyumba yako ulijenga mahali akaapo shetani. Inaweza kuwa ni kanisa umelijenga mahali akaapo shetani. Viti vya enzi, nikueleze mtu wa Mungu. Najua mfano unakuta pia kuna watu unakuta labda wanaishi mfano kwa hapa Tanzania, kule Arusha huwa kuna maeneo maalum unakuta walishaweka wazee wa zamani. Inaweza kuwa ni kiti, inaweza kuwa ni mti, inaweza kuwa labda ni mlima, kwamba hayo mazingira huwaga wanapenda sana kwenda kufanyia matambiko fulani fulani, labda wakiwa wamekosa mvua, kuna mambo fulani yakiwa kwenye jamii hayako sawa. Kuna mazingira wanakuwa wameaminishwa tangu utoto kwamba tukienda hapa, yani huwa tukifanya ibada za mizimu, yani huwa mvua inanyesha, kuna vitu fulani vinatokea, kama kwenye jamii kuna njaa, wakienda kufanya vitu fulani eneo fulani, kuna matokeo mazuri wataweza kuyapata. Hilo eneo ujue ni kwenye kiti cha enzi cha shetani. Sasa hivyo viti vya enzi vya shetani inaweza kuwa ni mazingira fulani, kwenye kichuguu fulani, kwenye mlima fulani, au kwenye mto fulani, au kwenye mti fulani, yani mazingira tu, au kwenye njia panda, au mazingira tu fulani fulani, au makaburini. Sasa kuna aina nyingine ya viti vya enzi vya shetani ambavyo vinakuwa ni watu. Unapokuta mganga wa kienyeji, yule mganga wa kienyeji yule ni kiti cha enzi cha shetani, kwa sababu kupitia yeye shetani anakaa pale ndani yake. Na ndio maana kuna watu wengi sana wanapoteza muda wao kwenda kuwaendea wale waganga, kwa sababu wanaona ndani yao kuna kitu fulani. Yule mtu kiuhalisia anakuwa ni kiti cha enzi cha shetani. Sasa utaona wakati wa mitume kina Paulo walipita sehemu fulani, wakamkuta mtu mmoja ambaye yeye huyo alikuwa ni kiti cha enzi cha shetani. Sasa wale watu kiwagusa na kwambia, yani huwa unaweza ukashambuliwa na watu sana. Mfano, angalia katika Matendo ya Mitume ile sura ya 16, kuanzia mstari wa 16 tusome mpaka ule mstari wa 23. Matendo ya Mitume 16, 16 hadi 23. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Angalia, aliwapatia bwana zake faida nyingi. Maana yake ni mtu ambaye walikuwa wanamfuata watu wengi kwa ajili ya kupeleka zile hoja.
Wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea, wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Hapa mitume baada ya kugundua kwamba wametoa huyu pepo, kuna wale watu wa makutano walianza kwenda kuwavua nguo mitume, wakavuliwa nguo, wakapigwa bakora, wakachakazwa vibaya sana mitume. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Sasa angalia hapa walichofanya, wameondoa wale mapepo wabaya kwenye miili ya huyo mtu, lakini wanaamuriwa kupigwa sana kwa bakora. Ni kwa nini wanapigwa? Wameenda kuharibu kiti cha enzi cha shetani. Sasa utaona vizuri hata wale mitume ambao waliotangulia zamani, waliokuwa wakifanya kazi ya Mungu, wengi waliambulia kupigwa, wengi wakakatwa kwa misumeno, wengi wakajeruhiwa. Ni kwa sababu kuna mazingira mengine ulikuwa unakuta wanakwenda kuvamia vile viti vya enzi vya shetani ili kuwatoa watu fulani ambao wamefungwa na ile jamii. Kama kuna eneo kuna kiti cha enzi cha shetani, kama ni kwenye kijiji, kile kijiji kizima utakuta kimetawaliwa labda na watu fulani walevi sana, au ni uzinzi. Ndio maana angalieni vizuri, chunguzeni kila kabila au kila jamii fulani, mazingira, mikoa fulani. Kuna mkoa fulani utasikia huu mkoa huu unasifika kwa ulevi. Ni kama ndugu zangu Wagogo, japo sio wote, lakini kule kiukweli mazingira ya Dodoma hapa ulevi umekamata lile eneo. Sasa ujue kuna kiti cha enzi cha shetani ambacho kimekamata watu kwenye namna ya ulevi. Kuna sehemu utakuta wanaendaga tu, yani kuna sehemu utakuta ukijaribu hata kuuliza wazee wale wa zamani utaambiwa tu kuna mambo walikuwa wanayafanya. Hapo ujue ndipo kuna kiti cha enzi cha shetani. Hivyo kinaamuru jamii fulani iwe na tabia fulani. Kinaweza kuamuru kwamba jamii hii wawe mashoga, kinaweza kuamuru jamii hii wafanye hivi na hivi. Kwa vitu tu vibaya vibaya vikawa vinawatokea watu, ujue hayo mazingira kipo kiti cha enzi cha shetani. Utaona, tusome pia katika ile Waibrania ile sura ya 11 mstari wa 32 mpaka wa 40. Waibrania 11 32 mpaka 40. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na manabii, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Sasa kiuhalisia, wale waliokuwa wanahusika kuwatesa watakatifu, wengi wao walikuwa ni viti vya enzi vya shetani. Sasa ni nini nataka kuongea leo? Ni kwamba watakatifu wengi wa leo wamejikuta wamepambana na hivi viti vya enzi vya shetani bila maarifa, na hatimaye wameshambuliwa vibaya sana. Na watu wengi waliookolewa wamekuwa wakiongoza kuwa na hali ngumu sana za uchumi wa kimaisha, wamekuwa wakiongoza kusumbuliwa na vitu vibaya sana. Sasa Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndugu yangu, viti vya enzi vya shetani usipovishughulikia kuna mambo hayataweza kuwa sawa. Nimewasomea pale kwenye Ufunuo kwamba Antipa shahidi mwaminifu wa Mungu aliuawa pale akaapo shetani. Sasa kuna watu wengi viroho vyao vinaharibiwa. Kuna watu wengi yani matokeo yao katika roho yamekuwa vibaya kwa sababu kuna viti vya enzi vya shetani vinawashughulikia wao, hawajavigundua na hawajaenda kuviharibu. Unajua mtaani kwako kuna mganga wa kienyeji, hujafanya maombi kwenda kubomoa kile kilinge, hujafanya tena namna kupeleka silaha ya neno ukamhubiri, ujue kile kiti cha enzi cha pale kitakuwa kina nguvu juu ya ile mazingira. Ndio maana lazima unapohamia sehemu ya watu ambao wanamwabudu shetani, unapaswa kupeleka nguvu ya kimungu pale mpaka wao wakimbie. Ndio maana nimesikia ushuhuda kwamba kuna mtumishi tena alishuhudia kanisani akasema, mchungaji, kwamba alihamia mtaa fulani, watu walikuwa walali usingizi, wanawangiwa usiku kucha, lakini alipohamia pale watu wakaenda kutoa shukrani, yetu tunashukuru, yani tangu uje hapa tunalala vizuri. Ni kwa nini? Kuna kiti cha enzi ya shetani kilikuwa kimemiliki ule mtaa. Ndio maana watu wa ule mtaa hawawezi kulala vizuri usingizi, kwa kuwa wao wote wako chini ya shetani, kwa kuwa ni watenda dhambi, wanahitaji msaada wa nguvu ya Mungu kwa wana wa Mungu ili waende kuharibu vile viti vya enzi vya shetani vinavyokwenda kutesa watu. Sasa na vile viti vyenyewe wewe unayeviendea, hakikisha una nguvu ya Mungu. Angalia Antipa shahidi mwaminifu alikufa pale anapokaa shetani. Lazima uwe na maombi ya kutosha, lazima uwe na mifungo ya kutosha, lazima uweze kuutafuta uso wa Mungu sana, kwa sababu lile eneo anakuwepo shetani mwenyewe. Unajua, niwaeleze, kanisani unapokuwa umeingia ukaona kuna nguvu za Mungu sana, kuna uwepo wa Mungu sana pale, ujue Mungu ameshuka pale kufanya kazi. Sasa naposemea viti vya enzi vya shetani, ni kama ofisi kuu za kishetani ambapo ibilisi mwenyewe huwa anakuja kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Ndio maana anaweza kugeuza mji mzima wakawa na tabia tu mbaya mbaya. Mpaka unajiuliza hao vijana wamerogwa na nini? Mbona tu ni uraibu wa madawa ya kulevya ni nini? Mfuatilie vizuri, mtakuta kuna mazingira huenda ni milima. Alafu siku hizi mpaka vingine ni viwanda kabisa, viwanda vya kutengeneza bidhaa mbalimbali. Viwanda ndio vinakuwa ni viti vya enzi vya shetani. Sasa mtu mwenye nguvu ya Mungu unapokuwa pale, unapokwenda kushughulika na yale mazingira, unakwenda kufanya ukombozi kwa watu wa mazingira yale. Unaweza kukuta nyumba yako ulijenga kwenye kiti cha enzi cha shetani. Sasa hukufanya maombi ya kuweka wakfu ile nyumba yako ili Mungu aitawale, utasumbuliwa sana pale ya mazingira yale. Kuna mwingine nilisikia ujumbe fulani, kuna mchungaji mmoja alifungua kanisa sehemu fulani, yani mpaka leo wanasali yeye na mke wake. Kwa sababu gani? Unakuta umejenga kanisa mazingira ambayo ndio kwenye kiti cha shetani pale pale. Sasa shetani hawezi kuruhusu watu waje kanisani, ni mpaka uweze kupambana na kuharibu sana kile kiti, kukivunja, ili ubadilishe utawala, ubadilishe miliki. Sasa viti vya enzi vya kishetani, unaweza kusikia kuna watu fulani wanaogopeka, yule mtu yule, yule hatari sana yule, yani yule, hapana yule, yani ukienda kwenye kijiji anaogopeka, yani kiasi kwamba hata kukatiza kwenda kuomba maji mtu anaogopa. Ujue yule mtu yule ni kiti cha enzi cha shetani. Kuna mazingira fulani wanakuambia hii barabara yeye usipite, ikifika tu usiku pale, yani kwenye lile eneo ni ile eneo tu. Ndugu yangu alipitaga pale usiku, amerudi nyumbani mguu haufanyi kazi, umestroke mpaka leo kaparalyze mguu, alikanyaga sehemu fulani. Ujue pale kuna kiti cha enzi cha shetani, na kila kinapokuwepo kile kiti kuna aina fulani ya vifungo wanavyofungwa watu wa jamii ile, kwa kuwa ile hofu wameikuwa nayo. Biblia inasema kwamba hofu huleta mtego. Yule wanayemhofu ndiye anayewatawala. Kwa hiyo wanakuwa wametawaliwa na nguvu za giza, wanakuwa wametawaliwa na mapepo yanayofanya kazi eneo lile, maanake wako chini ya shetani. Kwa wewe mtu wa Mungu utakapoenda kukishughulikia kile kieneo, ujue utakuwa na vita kubwa, lakini Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ndio maana wewe uliokolewa unaposikia kuna maeneo fulani watu hawakatishi hovyo hovyo, hapo hapo ndipo napaswa uende. Ila uende ukiwa umejaa maombi, uende ukiwa umejaa mifungo, uende ukiwa umejaa nguvu ya Mungu. Nakwambia Utafanya kitu kikubwa sana pale, na hatimaye wale watu wa jamii fulani wataweza kuokoka vizuri kabisa. Sasa hili jambo yanaweza kuwa tu ni mambo mbalimbali, kwa sababu kadiri siku zinavyoenda na shetani anaongeza viti vyake hivyo hivyo kwenye mambo mbalimbali mpaka mengine ambayo huyafahamu. Mimi hapa nimekuelekeza kwa ile mambo yanaweza kuwa yanajulikana, ila je, yale ambayo huyajui? Yale ambayo huyajui. Ndio maana lazima kutembea na nguvu ya Mungu kila wakati ili shetani aweze kukimbia. Kwa hayo maeneo shetani anayategemea sana. Kwa hiyo ukifanikiwa kuyaangusha, ujue kuna watu wengi utawakomboa. Leo hii ukiona vijana wetu wanavuta bangi, sigara, sio wao jamani. Ni vile viti vya enzi vya shetani vimefunga vijana. Kwa kuwa Ibilisi anajua vijana wana nguvu, wanaweza kumtumikia Mungu, anaweka vile viti vyake vya enzi ili hatimaye watu wazidi kufungwa. Na ndio maana tulisikia wachawi wengi walikuwa wanaongea kwamba walipokuwa kuzimu walikwenda kwenye vikao, wakawa wanapewa kazi. Mwingine akasema atahakikisha vijana wote wanakuwa na wavuta bange, mwingine akasema atahakikisha vijana wote watakuwa mashoga, mwingine kwa kila mmoja anapewa kazi. Kwa unapokuta wengi wanavuta sana sigara, wamerogwa. Wengi hawataki kumfuata Mungu, wamerogwa. Sasa hizi enzi, kumbukeni Biblia inasema kwamba kipindi hiki cha mwisho, kulingana na uovu utakapozidi, shetani atajitahidi angalau awapoteze hata walio wateule. Sasa ukitaka kuangalia na kuamini hili, leo hii mpaka walio wateule tu kuja ibada ni mgogoro. Hapa tu kwenye hili group sasa hivi tuko watu wawili hapa na mimi watatu. Lakini ukiangalia tuko watu wangapi? Tuko watu wengi. Kwa hiyo shetani kuna namna anazidi kuwafunga watu. Maana kiasi kama mtu angepokea hiki kitu sasa hivi angepata ushindi na akajua namna ya kufanya, namna ya kutoka kwenye mtego. Lakini wamenaswa na wamekubali kunaswa kweli kweli. Mungu atusaidie sana. Sasa haya, ili namna ya kufanya niwe mtu wa Mungu sasa kuamua kusimama mbele za Mungu. Na kwa kuwa umeshafahamu na kuelewa kwamba kumbe siri iko hivi, ni namna ya kuingia kwenye maombi. Tumeona Antipa shahidi wa Mungu alikufa pale anapokaa shetani. Sasa na wewe mtu wa Mungu ambaye umeshagundua siri, unao uwezo sasa wa kwanza kuharibu vile viti vya enzi vya kishetani. Lakini Biblia inasema kwamba kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Ukienda kuvibomoa viti vya enzi vya shetani ukiwa ni muovu, na kuambia kabisa ukweli, kilichomtokea Antipa kitakutokea na wewe. Yule tu alikuwa ni mwaminifu, lakini alikufa. Kwa hiyo ni vita, huwa ni vita yale mazingira, kwa sababu kama niwaeleze, vita za kiroho huwa zinatofautiana. Ndio maana mtoto mchanga kiroho anapookoka vita yake haiwezi kuwa sawa na mchungaji. Yaani kila mmoja ana level yake ya vita. Sasa katika kila vita usipokuwa na maarifa unaweza ukashindwa. Lakini ashukuriwe Mungu atupaye kufahamu, atupaye maarifa, tunashinda na zaidi ya kushinda. Hakuna atakaye kufa, maana Mungu amesema sitakufa bali nitaishi. Kama umeshawahi kusikia kuna sehemu fulani yani panaogopeka sana, hapo jua kwa mtu wa Mungu hilo ni dili. Ukienda kupashughulikia pale, kuna watu watafunguliwa. Kama kuna mtu ambaye anaogopeka sana, ukienda kumshughulikia huyo, kuna watu watafunguliwa. Kwa hiyo sasa hapa nimekupatia mbinu. Tutaenda kufanya maombi ni kwa ufupi, lakini wewe mwenyewe haya ni maombi ya kudili nayo. Angalia kwenye familia yenu. Je, hakuna mtu ambaye ni kiti cha enzi cha shetani kwenye familia yenu? Hakuna mganga wa kienyeji humo? Hakuna mtu ambaye humo na ni namna ambayo anakuwa ni kama tegemezi kwa watu wengi sana kwenye mambo ya giza giza. Ujue na yeye ni kiti cha enzi huyo. Utaanza kupiga maombi, hatimaye wale mapepo waliomkamata watamwachia. Kwa sababu ule utawala wa giza ukiwa kwenye familia, kuna watu wengi kwenye familia watafungwa. Sasa sisi ambao tuliopata neema ya kuokolewa, najua si hapa tumeokolewa, ni kuingia kwenye maombi. Tutaanza kuviharibu hivi viti hapa hapa tulipo. Lakini kama umeshakwisha kusikia kuna sehemu kama hivyo nilivyokueleza, tafuta nguvu ya Mungu sana na kwenda kupambana. Ujue kuna mambo mengi yatafanyika, watu wataokoka, watu watamjua Mungu. Utashangaa kile kijiji ambacho watu walikuwa ni walevi, kunatokea uamsho usiokuwa kawaida. Utashangaa hata watu ambao walikuwa hawapendi kwenda kanisani wataanza kwenda kanisani, kwa sababu kile kilichokuwa kinawafunga sasa kimewaachia.
Hawatatoa matambiko tena kule, hawatafanya tena makafara kule, kwa sababu watamrudia Mungu. Anayefanya watoe makafara kwenda kule visusio, hata watu wa kule Arusha kwenda kutambika kila mwisho wa mwezi kule, ni kwa kuwa wamefungwa na vile viti vya enzi vya kishetani. Unapokuta jamii fulani, familia fulani wanatambika sana mizimu, hawa wamefungwa na vile viti vya enzi vya kishetani. Yale mazingira ukihubiri injili, ndugu yangu, watakuzomea. Ukihubiri injili watu kuokolewa ni mtihani, kwa kuwa bado akili zao zimefungwa na kile kiti cha enzi. Kwa unapokuwa ukipiga na kukibomoa, umeondoa tegemeo lao, ndipo mioyo yao inapokwenda kuunganishwa na Mungu, sasa wapate kumjua Mungu. Kwa hiyo lile eneo ni eneo moja ambalo ni muhimu sana ukiligundua na kwenda kufanya maombi ya kuharibu. Sasa Yesu alisema, tazama kanisa hili nimelijenga juu ya mwamba imara, wala milango ya kuzimu haitapata nafasi ya kulishinda. Hapo Yesu alikuwa akielezea namna ambavyo kanisa lina nguvu juu ya kila viti vya enzi vya kishetani, lina nguvu juu ya kila mamlaka zote za giza. Sasa ikiwa mtu bado ni mwenye dhambi, lazima akatubu kwanza na kuamua kumfuata Mungu inavyotakiwa. Usivivamie hivyo viti vya enzi vya kishetani ikiwa maisha yako hayako sawa. Sasa tumwambie Mungu kwamba ametufundisha haya kwa Roho yake Mtakatifu. Kila popote ambapo pana kiti cha enzi cha kishetani, iwe ni kwenye familia zetu, iwe ni kwa ndugu zetu, iwe ni kwa jirani zetu, iwe ni kwenye milima, iwe ni kwenye vichuguu, iwe ni kwenye barabara, tunaagiza moto wa Mungu kule kule walipo wenyewe, walipojificha na viti vyao, tunakwenda kuvibomoa kwa jina la Yesu. Lazima watu waokolewe, lazima watu wamfuate Mungu, lazima watu wakombolewe, watoke kwenye mambo ya mila, watoke kwenye vifungo ambavyo vimefunga vifungo vya ukoo wao. Sasa ingia kwenye maombi. Hapa tunaingia kuomba sasa. Tuende tumwambie Mungu wale wote waliofunga wapate kuachiwa. Kama kuna mtu ambaye kafanywa kwa kiti cha enzi cha shetani, na wale mara nyingi unakuta ni watumishi wa Mungu, lakini shetani anawateka wale watu kwa sababu njia zao hazikuwa sawa. Sasa tunawaendea ulimwengu wa kiroho. Unaposema nasafiri, unasafiri kweli. Unaposema naondoka, unaondoka kweli. Sasa tunakwenda ulimwengu wa roho, tunakwenda kupigana vita. Hii ni saa ya vita, hii ni saa ya kupambana kwa jina la Yesu. Ingia kwenye maombi sasa, tukaharibu kila viti vya enzi vya kishetani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakimbia ulimwengu wa roho sasa, navamia kila viti vya enzi vya kishetani, iwe ni vichuguu, iwe ni milima, iwe ni mawe, iwe ni miti, iwe ni barabara, iwe ni mtu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ribozindarabakatarabazindarabakarabasire, naingia ulimwengu wa roho, ninavamia kila viti vya enzi vya kishetani, iwe ni kwenye nyumba, iwe ni kwenye mito, ninapiga hivyo viti kwa jina la Yesu, na vibomoa, ninaviteketeza. Waliofungwa lazima wafunguliwe, waliofungwa lazima waachiwe. Omba, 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 paza sauti yako, omba, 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 omba. Makao ya kishetani ni lazima yaharibiwe, lazima yaharibiwe, lazima yaharibiwe. Mungu amesema atafanya maskani yake pamoja na wanadamu, sio mapepo tena, hapana. Hivyo kwa jina la Yesu, kila viti vya enzi, kila ngome za kishetani tunazivunja kwa mamlaka tuliyopewa. Imeandikwa, tazama nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Ee shetani, ninabomoa kiti chako, ninavunja vunja, iwe ni angani, iwe ni baharini, iwe ni kwenye viti, iwe ni kwenye vichuguu, iwe ni kwenye milima, iwe ni ndani ya watu, ninavunja vunja kila viti vya enzi. Lazima watu waokolewe. Ulisema watu hawataokoka, na kuambia wataokoka, utake usitake. Shetani, wewe ni nani? Wewe ni nani? Imeandikwa, tazama yuaja mkuu wa ulimwengu, wala hana kitu kwangu. Alikufa Antipa shahidi kwenye kile kiti chako, sawa, alikufa yeye, mimi sitakufa bali nitaishi. Hakuna mtu wa Mungu atakaye kufa sasa, bali tutakupatiliza mabaya yako shetani. Tunavunja vunja kila viti, kila ngome zako shetani, tunazibomoa, tunazibomoa kwa jina la Yesu. Na kila mtu ambaye umemfanya kuwa mganga wa kienyeji, kumfanya kuwa kiti cha enzi, tunakiharibu. Lazima ndugu zetu waokoke, lazima jamii yetu iokoke, lazima familia zetu ziokoke. Nabomoa kila viti vya enzi vya kishetani ambavyo vimeshikilia ndugu zetu, vimeshikilia watoto wetu, vimeshikilia wake zetu, vimeshikilia waume, vimeshikilia ndugu mbalimbali, vimekamata kijiji, vimekamata mkoa, vimekamata nchi mbalimbali. Tunavibomoa vile viti vyote. Ribozindarabakarabasi, moto wa Bwana upite kwenye kila viti vya enzi vya kishetani. Moto, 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 katika jina la Yesu Kristo. Najua kwamba tumeomba haya maombi Lakini Mungu, haya maombi ni endelevu na kusihi ukazidi kuyapanda ndani ya mioyo ya watoto Mungu, wakazidi kuomba, wakazidi kupigana vita, ukatie nguvu watoto wako, ili Mungu wapate kutoka kwenye Ukristo wa kisasa wa kulalala usingizi. Baba, ukawatie nguvu watoto wako ili wakawe na nguvu siku zote kwa ajili ya kupigana na kupambana mpaka kuhakikisha watu wako wamekombolewa. Baba, nakushukuru na kutukuza Mungu mwenye nguvu. Pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu Kristo.